Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mungu analo kusudi, na mahali hapa amekuketisha mahali pa heshima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sauli akapewa chakula. Sasa ningekuwa nakupa semi na ile somo hapa ungeelewa vizuri sana. Akapewa kwanza, anakuwa mfalme wa kwanza taifa la Israeli. Mbili, anapewa nyama iliyowekwa akiba. Nyama hiyo wanakula makuhani. Makuhani wanakula mapaja. Kumbuka katika taifa la Israeli ukoo wa Haruni ndio walikuwa wanakula mapaja, yani ndio makuhani. Sasa walikuwa wanakula hiyo kidari mapaja. Sasa anaingia kabila la Benjamin. Sasa ni kwamba Sauli anavunja rekodi ya pili ndani ya Biblia, mtu wa kwanza kula nyama ya makuhani, yaani ukuhani kwa mara ya kwanza unahamishwa, unatoka zaidi ya Haruni kwenda kabila jingine. Mtu wa kwanza kabisa wa kabila jingine kula nyama ya makuhani, Sauli, mtu wa kabila la Benjamin. Na ndio maana na sisi leo tunaitwa na sisi ni makuhani, watu wa miliki ya Mungu. Kwa nini? Mtu wa kwanza kutoka kwa Haruni kuja kwetu sisi Benjamin, Sauli. Na nikupe hii Benjamin kama ifahamu vizuri, kabila la Benjamin ni kabila dogo, lakini kabila ambalo ukisoma historia ya Israeli vitani linakaa mstari wa mbele, front line, pale mbele kabisa. Hawa jamaa walikuwa wanatumia mkono wa kushoto. Watu wa mkono wa kushoto walikuwa na shabaha, kabila la Benjamin walikuwa wanakaa pale mbele, watu wenye shabaha. Soma vizuri habari za Sauli. Wakati Sauli Mungu anamkataa mpaka mafuta Daudi, angalia vizuri, soma kwa makini. Kuna siku nataka kumuua Daudi, unakumbuka eh? Kuna siku nataka kumuua Daudi, akamuingiza kwenye chumba, alafu akampelekea mkuki. Mara ya kwanza akamruka. Daudi alikwepa, Sauli akamkosa, akaukamata mara ya pili, akapeleka mara ya pili, akamkosa. Sikiliza tangazo la Sauli mwenyewe. Baada ya kumkosa mara mbili, alitangaza akamwambia Daudi, hakika Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa nini? Haijawahi kutokea katika historia ya Israeli kabila la Benjamin kukosa shabaha. Haijawahi kutokea. Yaani anakuhakikishia kwa hili Daudi uko pamoja na Mungu. Sikiliza, inanipa confidence mtu wa mahali hapa, hata kama ukutane na mchawi mwenye uwezo wa kuua watu wengi, nikiwa pamoja na Mungu atanitupia majini yake, atanikosa. Atafanya kila analoweza, atanikosa. Ukiwa pamoja na Mungu, adui yako hatafanya chochote kwenye maisha yako. Naomba usimame nikuombee. Kuna vitu ambavyo Mungu anakusudi na wewe. Sio tu pale ulipo. Nataka niombe kwa ajili yako. Inawezekana umekuja mahali hapa ni mara yako ya kwanza. Unasema, mchungaji, mimi nataka Yesu aniokoe na mimi niingie kwenye hilo kusudi, ili Mungu aniepushe na hila za wachawi na wa maadui. Kama uko tayari sana namtaka Yesu na wewe ni sasa tunaongea. Kama uko tayari sana, mimi leo nataka leo namtaka Yesu aniokoe na mimi niwe miongoni mwa watu walio katika kusudi la Mungu. Kama uko, nyosha mkono wako juu nikuombee. Hujaokoka, unataka kuokoka. Asante sana binti yangu pale. Kama upo, nyosha mkono wako nikuombee. Sogea hapa mbele. Nataka niombe kwa ajili yako. Sogea, njoo binti yangu pale, nikuombee. Mungu analo kusudi. Kama kuna mwingine sogea. Kama yupo mwingine, sasa mimi nataka kujikabidhi kwa Yesu leo. Sogea mbele niombe kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mbinguni kuna furaha. Yaani malaika hawafurahishwi na chochote, si pambio za kuabudu wala za kuchangamka. Mtu anapookoka, anaposema leo mbingu zinafurahi, huyo anazifurahisha mbingu. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, siku hii ya leo nimekuja kwako, naomba unipokee, unifanye mtoto wako, unisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia sasa mimi nimeokoka. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu binti huyu amejikabidhi nyumbani mwako siku ya leo, na kusihi ukae pamoja naye, Na Bwana ukamwonekanie, ukamtetea na kumpigania kuanzia sasa. Na kemea roho za mikosi, balaa na laana na maskini dhidi yake zikapate kutoweka, na baraka zako Mungu zikafuatane naye atokapo na ingiapo. Ninamkabidhi mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nakushukuru, amen. Barikiwe sana. Niwakaribishe wenye mahitaji mbalimbali. Una mahitaji mbalimbali, ni mgonjwa, hitaji lolote, ni kazi, ni biashara, ni nini, njoo nikwambie. Nami mtumishi wako nimesimama mahali hapa nikisema, mtu huyu aliye jina lako umesema naye ya kwamba yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa yeye, yote yaliyotabika katika uso wa nchi amewekewa mtu huyu, na sasa amesogea mbele zako. Kutana na mwanamke huyu, kutana na mwanaume huyu sasa, ukaweze kumpatia kila mmoja sawa na uhitaji wake katika jina la Yesu. Mungu akutendee sasa na uhitaji wako, na kemea roho za mikosi, balaa na laana, ufukara na umaskini zikatoweke ndani yako. Roho za magonjwa na udhaifu na mateso ya kila aina hayana nafasi kwa jina la Yesu. Natamka baraka za Bwana, na Bwana wa mbingu na nchi akubariki na kukufanikisha katika mahitaji yako yote katika jina la Yesu. Roho za magonjwa na mateso zikatoweke kwa jina la Yesu, bali Mungu kamtendee mtu huyu sasa na uhitaji wake, na mkabidhi mkononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba nakushukuru na wote tuseme amen. Mungu akubariki sana. Amini ya kwamba Mungu ametenda. Unaweza kurudi pale.